Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, WHO na PAHO washikana ili kuwanusuru waathirika wa kimbunga Dorian huko Bahamas. Shirika la makazi UN-Habitat laboresha mitaa ya mabanda huko Mombasa. Na mashinani leo utasikia taasisi Safari Yangu iliyoko hapa Marekani inavyosaidia wahamiaji kutoka barani Afrika. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na leo ni Jumatatu ya tarehe 9 Septemba mwaka wa 2019. Karibu tuwe sote katika uchambuzi wa kina. Tuanze taarifa zetu basi na uchambuzi wa kina, tukianza na swala la kimbunga Dorian. Muungano wa shirika la afya la nchi za Amerika PAHO na lile la afya duniani WHO wametoa ombi la dola milioni 3.5 kwa wafadhili ili kugharamia kipindi kifupi cha huduma za afya na mahitaji mengine kwa watu walioathiriwa na kimbunga Dorian huko Bahamas. Arnold Kayanda anafafanua zaidi.
Kimbunga hicho cha kiwango cha daraja la tano kilichosababisha uharibifu mkubwa kilitua wiki moja iliyopita kaskazini magharibi mwa visiwa vya Bahama na kuathiri vibaya sekta ya afya huku kikiharibu vifaa na miundombinu ya umeme na maji. Takriban watu 73,000 wameathiriwa na kimbunga hicho na kuna mamia wengine waliokwama kwenye makazi katika maeneo yaliyoathiriwa, huku vifo 43 vikiwa vimeripotiwa hadi sasa. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka wakati maeneo zaidi yanafikiwa na shughuli za kutafuta na kuokoa zikiendelea. Mmoja wa manusura wa kimbunga Dorian, Bwana Charles Cornish kutoka mji wa Spring City katika kisiwa cha Abaco, amesema walipambana usiku kucha kujiokoa na anaamini bado kuna watu wamekwama.
Right now,
Anasema, unajua, hivi sasa kuna watu wengi huko.
there's so many people out there. They cannot find
Huko sio mahali pa mtu kuwepo hivi sasa hadi pale ambapo serikali itapata namna ya kusafisha eneo lote.
until the government, I guess, how they can get that whole area clear.
Dr. Ciro Ugarte, mkurugenzi wa huduma za dharura katika PAHO, anasema lengo letu ni kurejesha huduma muhimu za afya, kuhakikisha uwepo wa maji katika maeneo yaliyoathiriwa na vituo vya afya na pia kurejesha huduma zingine za usafi. Dola 3.5 milioni zinazoitishwa na PAHO na WHO ni makadirio tu ya kugharamia huduma za muda mfupi za afya, maji na usafi katika visiwa vya Bahama vilivyoathiriwa zaidi na kimbunga Dorian katika kipindi cha miezi 6 inayokuja.
Na sasa tumulike masuala ya wakimbizi. Mtoto mkimbizi kutoka Myanmar anaishi Cox's Bazar nchini Bangladesh amesema bila kujali mazingira anayoishi anataka kutimiza ndoto yake ya kusoma na kuwa mhandisi au daktari. John Kibego anatupasha zaidi.
আমার নাম হলে শাহেদ হোসেন। আর বসলে 12 বছর।
Ni Shaheda akijitambulisha na anasema na umri wa miaka 12 na mara ya kwanza walipofika Bangladesh mwaka 2017 kila kitu kilikuwa kipya kwake, lakini sasa anajisikia vizuri.
আয় আসি দে বর্মাতো 2017 মাঝে আসি দে।
Shaheda ameishi katika kambi ya wakimbizi iliyo kubwa zaidi kuliko kambi zote za wakimbizi duniani, Cox's Bazar. Huku akitabasamu, Shaheda anasema
আমার বিপদ হলে যে
Usipokuwa na elimu, basi unatakiwa kufanya kazi ngumu kama vile kuchimba mtaro. Bila elimu, huwezi kupata kazi nzuri.
কল গলি নকরে।
kwa wakimbizi elimu ni moja ya mali pekee zinazohamishika. Shaheda ameandikishwa katika mradi unaofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, akijifunza kuhusu nishati ya nguvu ya jua na vifaa vya umeme. Bado anasisitiza umuhimu wa elimu.
আর তো আর বসে হন্দল
Bila kuwa na elimu sahihi, kuna uwezekano mkubwa ukaanza kufanya uhalifu mdogo mdogo. Kuna wizi na uporaji hapa. Ninaogopa.
আর নফা।
Wavulana barubaru wako katika hatari ya kutumia madawa ya kulevya na kujiunga na makundi. Shaheda anasema anataka kuwa mhandisi au daktari.
বড়া
Lakini nikishindwa kufanya hivyo, basi nataka kuwa mwalimu.
হনকান আর।
Na punde basi tutaelekea mashinani ambapo hii leo tutarejea hapa nchini Marekani na utasikia harakati za taasisi ya Safari Yangu jinsi inavyowasaidia wahamiaji kutoka barani Afrika. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa, Na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia unatupata katika televisheni mbalimbali washirika wetu. Na kukumbusha pia, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, makala na pia utajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Na sasa tuelekee nchini Kenya. Shirika la makazi la Umoja wa Mataifa UN-Habitat kwa kushirikiana na serikali ya Kenya na wadau wengine wametekeleza mradi wa kuimarisha makazi ya vitongoji duni kama sehemu ya mpango wa ukarabati wa jaribio la nyumba za mabanda na kuwa makazi bora kwenye kaunti ya Mombasa. Grace Kaneiya anatupasha zaidi.
Mradi huo ambao uliasisiwa mwaka 2014 umetekelezwa mtaa duni wa Majengo nje ya Mtwapa kaskazini mwa pwani ya Kenya, kaunti ya Mombasa, na tayari umeanza kuzaa matunda kwani wenyeji wamefungua biashara, akiwemo mkazi wa Majengo Matilda Chonga ambaye ni mmoja wa wanakikundi cha wajane 20 na amefungua biashara ya kuuza maji. Bi Chonga, huku akitazama nje ya duka lake alfajiri, anasema wateja wa kwanza hujitokeza muda mfupi baada ya saa 12 alfajiri wakiwa na ndoo za maji mikononi mwao, tayari wanaanza kupanga foleni wachote maji safi ya kunywa. Mradi huo wa maji ni wa gharama ya chini ambapo Bi Chonga anasema kwa kweli maji siyo ya bure. Chonga anafafanua wakati anakusanya shilingi 3 za Kenya kwa lita 20 ambayo ni sawa na dola 0.03 za Marekani kutoka kwa mteja, akiongeza kwamba lakini hii ni bei rahisi sana kuliko kawaida. Bi Chonga ni mama wa watoto watatu na tangu aanze kupata mapato yake kutoka mauzo ya maji ana pesa za kutosha kulipa ada za shule, vitabu na hata peremende chache kwa watoto. Majengo na Mzambarauni, maeneo mawili ya makazi ya nje ya Mtwapa, yapo katika mchakato wa kubadilishwa kutoka miji yenye watu wengi ambayo ina makazi duni kuwa vitongoji ambavyo vinakidhi miongozo na mahitaji. Mpango huo mpya utampa kila mkazi njia ya kupata maji safi ya kunywa, huduma za kujisafi na pia ukarabati wa barabara za kutosha na kuwapa sehemu salama za kuishi. UN-Habitat inafanya kazi kwa kuwashirikisha pia wanajamii. Mmoja wa wanajamii ambao wanashiriki katika kufanikisha mradi ni Albert Njama ambaye anaratibu mipango ya jamii. Yeye amezaliwa na kulelewa Majengo, huku akisimulia hali ilivyokuwa hapo awali akisema kulikuwa na nyumba chache za matope, lakini kwa matarajio ya kupata kazi huku Mombasa, idadi inaongezeka ya watu kutoka maeneo mengine ambao wamehamia hapa kwa miongo mingi. Wakazi walichukua ndugu zao na marafiki, ambapo nafasi iliruhusiwa kulikuwa na ujenzi bila miundombinu, bila kupanga. Wakati fulani idadi ya watu ilikuwa kubwa sana. Moja ya changamoto zilizokwamisha maendeleo katika maeneo hayo ni kwamba wakazi hawana vyeti vya umiliki licha ya kwamba ni wakazi wa sehemu hiyo. Bwana Njama anaongeza, tunahitaji barabara zinazoweza kufikiwa na magari, magari ya wagonjwa na malori ya takataka. Tunahitaji taa za kuangaza barabarani, njia za wasafiri wa miguu na barabara za maji taka. Kwa sasa majadiliano yanaendelea na serikali ya Kenya kutoa hatimiliki za ardhi kwa watu wa Majengo na Mzambarauni. Hiyo ni hatua ya kufana kwa sisi sote. Njama anahitimisha akisema kuwa ni kwa haki ya umiliki tu kwamba wenyeji wangehimizwa vya kutosha kufanya uwekezaji wa muda mrefu. Hata hivyo, tunaweza kukuza zaidi ikiwa tunajua tunaruhusiwa kuishi hapa.
Na sasa tunabisha hodi mashinani, ambapo hii leo tunakutana na rais wa taasisi inayoitwa Safari Yangu ambayo inasimamiwa na Chuo Kikuu cha Columbia hapa nchini Marekani, Bwana Nick Ogutu. Yeye anatoa mfano jinsi taasisi yake inavyosaidia wahamiaji kutoka barani Afrika.
Kuna tuseme umekuja hapa, umepata bibi, umeoa, right? Kuna wale hata wajui kujaza hizo makaratasi, utaweka jina wapi? Na hii swali, unajua kizungu ya hapa pia ni tofauti na ya nyumbani, eh?
Ya nyumbani ya Uingereza, ya hapa ya Kimarekani.
Ni tofauti. So unaweza ulizwa juu, tuseme for example maneno color huku nyumbani tunaandika COLOUR na hapa kuna U, ni COLOR. Unajua sasa kama umetoka nyumbani unasema "Ah, hapa walifanya makosa," lakini si makosa.
Ni lugha yao. So unaweza pata mtu anapata anawacha hiyo hapo nafasi, ama anatafuta usaidizi, analipa lawyer kitu kama 500, lakini akikuja kwa sisi tunaweza peleka kwa shirika, watamjazia bila kulipa kitu yoyote. So hiyo 500 angelipa kwa wakili, anajisaidia ni huko nyumbani. So hivyo ndio tunawasaidia.
Shukrani sana Nick Ogutu, na kwa maoni hayo basi nami sina budi ya kukamilisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Basi tukutane kesho kwa habari zingine za UN, na pia nakusii tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili upate taarifa zingine mbalimbali. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha, na kwa niaba ya fundi mitambo wangu Grace Kaneiya nasema asante sana, kwa heri kutoka New York.